XO. Kisses and Hugs.
Kwanza tujue athari zake kwenye upande wa mahusiano. Mimi niko kwenye mapenzi, lakini kuna vitu vinaendelea, mimi naweza nikawa nahisi labda ni kama nimekutana tu na maybe the wrong person, au anafanya hivi vitu kwa sababu ananipenda, au maybe imetokea mimi nimemkosea one time, lakini ile ya kwake imekuwa ni kitu endelevu, ameenda akifanya hivyo mara kwa mara. Natambuaje kwamba huyu sio kwamba ni mara moja tu amefanya, au kwa sababu mimi nimemkosea ndo kafanya vitu kama hivi? Na nikiwa namaanisha ni kwamba anaweza kuwa labda kakutamkia maneno mabaya, kavuruga mahusiano, kaenda kucheat, katoka nje ya mahusiano, kaenda kutembea na watu wengine, and then kisingizio kinakuwa wewe ndo umemvuruga, wewe ndo umetibua kichwa chake. Huenda harudi nyumbani kwa wale ambao wako kwenye ndoa. Mwanaume analalamika, unanipigia makelele. So huenda ili tatizo lipo, hizo athari ziko vipi?
Asante, nimekuelewa vizuri sana Tira, nashukuru. Mimi nadhani niseme tu afya ya akili katika mahusiano ina changamoto kubwa sana, mbaya tena kubwa, ni mbaya kwa sababu kama hauko vizuri wewe mwenyewe personally kichwani kwako, sidhani kama utaifanya mahusiano yako yaende sawa, yawe na tija uliyoitarajia mwanzoni unapoyaanzisha. Lakini pia nirudi kidogo nyuma katika sehemu yako ya mwisho ulioniuliza hapa. Huyu mtu labda anaonekana anafanya hivyo tabia mbaya mbaya mpaka anaamua sasa kutoka akachiti na nini, kisa anasema wewe ndio umenivuruga. Anakurudishia mpira wewe. Unajua criteria yeye kukuchagua wewe anaifahamu yeye. Kwa nini kutaka? Lakini na wewe pia ulichagua kitu kwake. Nikuulize, ulitaka nini kwake? Muhimu sana hapa, tusiondoke tukabaki hapa hapa. Kwa sababu kama uliangalia tu pesa na vitu vingine, ukaangalia criteria ya emotion, maturity, kupevukaji wa fikra, ni mtu ambaye anaelewa, anasikiliza ili aelewe ndio atoe jawabu. Ni mtu sahihi. Kama ulikurupukia mtu kaingia, mtu ambaye anajua ana pesa na ana mali na vitu kama hivyo, labda mzuri kwenye kitanda pia, kwa sababu hata tendo la ndoa pia ni sehemu muhimu sana katika masuala ya mahusiano. Yuko vizuri on bed, lakini mwisho wa siku vingine hivyo emotional immature, bado mtoto katika emotions. Lazima ataji withdraw, eh? Lazima atajiondoa. Ukiwa unafanya hivyo atajitoa tu. Toka nje sema ni wewe bwana, tabia ya kitoto hiyo. Sio mimi, yule. Yani hajitoi yeye akaisha, anasema mimi sio mimi, yule, lazima aseme na mwingine pia. Tabia ya kitoto, sio mtu mzima hivyo. Unapambana na solve. Yes. Kwa hiyo tuje katika mahusiano yako, ujiangalie mwenyewe. Usirush into mahusiano kwa desperate. Yani nitaolewa nani anioe, muda unaenda, umri unaenda na nini. Ndio maana nasema kuna watu wengine shida ya akili na changamoto kubwa. Mtu mwingine anasema nimekaa na huyu muda mrefu, tumekuwa boyfriend girlfriend for a long time. Why don't we get married? Kwani tusioane? Kwa hiyo inakuja ni muda, time duration, because tumekaa miaka 4.
Mimi.
Kwa nini tusioane? Na mimi nakuuliza, sababu ya kuoana naye ni nini? Miaka? Au criteria ambazo zinafaa yeye awe mke wako, mume wako, uliziona amemeet? Kwa sababu you're going to live 50 years to come mkiwa wawili. Na humo ndani ataongezeka mtoto, mtakuwa watatu. Atakuja house girl au house boy, mbea huyo, kaongezeka mbea ndani ya nyumba, wanne. How can you make your nini? How can you create sound relationship? Yani penzi lenye ladha, penzi lenye afya. How can you make? Lazima umjue mtu yukoje. Kwa hiyo nasema tu afya ya akili ianze na sisi wenyewe, kwamba nafikiriaje napoanzisha mahusiano? Nataka awe mtu wangu wa maisha, mke wangu au mume wangu, au nataka mtu akudate, tucheze cheze tu basi mambo yaende. Narudi katika effect sasa. Usipokuwa vizuri katika afya ya akili, katika how you think, how you feel, how you act, how you interact with people, ina effect gani? Kuna viumbe katika mahusiano ambao ni very delicate, yani very weak katika mahusiano, ambaye swala la emotions kwake haipo sensitive kama mwenzi wake. Huyu ni mwanaume. Mwanaume yuko fit katika masuala mengine, katika focus, katika attention, kwenye creation sio sifa mwanaume, mwanamke kubuni, kucreate. Wanawake sana wapo hivyo, wana sharp thinking mind kuliko sisi. Kwa hiyo mwanaume anataka ili mambo yake afanye vizuri, anataka yani ile resting of the mind, yani akili yake itulie. Ukimtuliza akili mwanaume akaweza kutulia akili, usimfunge kwa mwingine ya Kiswahili, si uganga, si nini. Make sure akili ya mwanaume ina settle. Akuone wewe ni mwanamke wa thamani. Nikirudi nyumbani nakandwa mimi, nasemeshwa maneno mazuri, napongezwa kazi zangu. Ukimfanyia hivyo kama mtoto mdogo, mwanaume anakuwa chini.
Kwa kama ukimwona mtoto anavodeka kwa mama yake, ndio kama mume anavodeka kwa mke wake. Kuna mazingira fulani wanawake hawajui, wana compete na mwanaume hata namna ambayo sio sawa. Nakwambia njoo. Kwa nini usideke kwa mwita? Deka afu mwite, wewe ni kama maji. Mimi napenda unidekee. Afu nitakusikiliza unachokitaka. Sasa wanawake wanataka tubadilishe sisi tuwe kama wao. Yeye anapenda story story kwa sababu nature ya brain ya wanawake, ile sehemu ya prefrontal cortex iko multi-wired, very connected.
Sehemu ya nini?
Hii sehemu ya prefrontal cortex, upande wa sorry, sorry.
Unatumia maneno mazito sana ya kisomi.
Aya, okay. Asante. Naomba nitengue kauli. Hii sehemu ya ubongo thinking brain, ubongo wa kutafakari. Kati ya mwanaume na mwanamke, wa mwanamke tunasema ni uko small size. So kwa maana ya efficiency ya akili yake ni ndogo. Ile kuwa small in size katika ile part yake ya prefrontal cortex inafanya iwe very compacted, very wired. Anakuwa multitask, anafanya mambo mengi sana kwa muda mfupi. Mwanaume hayawezi ya mambo. Mfano mdogo nikupe tira, kati ya panya na ng'ombe nani yupo active sana, achoki kirahisi?
Panya.
Umeona anavyoruka eh? Kwa sababu ya small size, very efficient.
Yes. Yes.
Mbuzi mdogo na mbuzi mkubwa naye anadunda ovyo.
Mbuzi mdogo.
Mtoto mdogo na mtu mzima naye anawahi kuchoka nyumbani.
Mtu mzima.
Mtoto mdogo achoki kwa sababu the smaller size anakuwa more efficient. Kwa mwanamke ubongo wake akiamua kukuchunguza, atakuchunguza wewe ndani ya nusu saa akajua mambo yako yote. About colors anajua kila kitu. Umbea unaojua wao. Sasa ile speed ya uwezo huo anataka mume wake pia aende hata pace zile zile. Aka baby niambie basi, kuna nini? Niambie kuhusu nini? Mwanaume hako hivyo. Ubongo wake tofauti kidogo. Kidogo chemistry. Kwa mwanaume ili aweze kujua afya ya akili, kama wewe anakukwaza, anakusikiliza, akupendi, pia lazima ujue tofauti za kisaikolojia. The main psychological differences between you two. Inawezekana wewe unayataka yote, mwenzako hayataki yote. Na wewe ndio unapenda wanawake ambao unayapenda, sisi tuyapendi, afu hamjuagi. Sema hivi, baby ice cream hii hapa. Mpelekee mwanaume wako ice cream. Baby ice cream, akwambia asante, nashukuru. Tamu eh? Tamu. Lakini mimi kuletea wewe how it feels. Wonderful, right? Ukinipa ua mimi nasema thank you for caring. Asante baby. Nikupa ua wewe lina count tofauti na ukinipa mimi. Emotions tuko tofauti. Okay. Sasa mwanaume huyu sasa ukimkwaza kwa stress za ajabu ajabu, nirudi nyumbani mwanamke unagubu sana. Unaongea kama cherehani. Stori zako hazijaisha, unaongea za jirani. Na jirani hajaisha afu niambie, uliniambia utaniambia kuhusu kitu fulani. Tatu hiyo mke wangu, saa moja mambo manne. Vipi? Sasa ukinipa stresses, tunasema kuna hormones za stress zinakuwa released. Moja stress kama ni cortisol hormone, kuna hizi kundi la adrenaline, ni hormones za stress zote zikija hizi zinafanya nipunguze mood hormones. Nikipunguza mood hormone, moja wapo ni hormone kama testosterone, mimi mwanaume nitapunguza hamu ya tendo. Kwa kama nipo on bed nitapunguza tendo, kwa efficiency yangu itakuwa chini kidogo. Kwa sababu zimekuja stress hormone zinapunguza mood hormone, mood hormone zikishuka sina hamu ya kutenda tena chini ya kiwango. Nilikuwa na furaha na wewe, nitajikuta automatic zikija stress hormones sitakuwa na mood. Dopamine hormone isipokuja, dopamine ni reward hormone, ni good hormone kama serotonin inayofanya uamke vizuri, ujisikie raha. Kuna hormones zile kama glutamate ya connection katika brain, ni hormone nzuri zote hizi, ni mood hormone. Ukimstress mwenzako, zikija stress hormones, hana hamu na wewe. Ndio mwanzo wa kuchepuka, kutoka nje kumtafuta mwenye amani, mwenye furaha, mwenye kumheshimu, sio wewe. Kuona hasira zinakuja hapo kwa sababu wewe ni
Hasira zinaanza hapo. Unachezea vitasa kidogo.
sasa mtu akiwa anakupiga piga sana pia angalia anavyofikiri. Kwa sababu mtu mzima apigwi. Kwa nini unampiga mtu mzima? Mtoto mdogo anapigwa, mtu mzima hapigwi. Unampigaje mwenzako? Una think proper? Unafikiria vizuri kweli? Au unapoona una mawazo sana ukasema nikanywe pombe nimalize mawazo. Haumalizi mawazo, haumalizi stresses, una postpone for the future. Kwa sababu pombe zinapeleka kwenye kuparalyze ubongo wa thinking brain, upunguze ile mawazo yako, fikra zipungue kuhusu jambo lile, at least ulale upumzike. So I think afya ya akili ni changamoto kubwa. We need to learn, we need to tukae na watu tuwasaidie, na elimu bado itolewe sana. Naomba jamii na serikali yangu iwekeze zaidi kwenye afya ya elimu ya afya ya akili.
Asante.
Nashukuru.
Nimepata chakula cha akili na fikra ambazo mimi na yule ambaye hivi sasa anaangalia XO ana Yapata haya ambayo ni ya muhimu sana kwenye mahusiano, lakini huenda haya yote yanatokea, msongo wa mawazo, sijui mood swings, eh? Kwenye mahusiano huwa yapo, and then same time unakuta labda mama mkwe yupo mnakaa naye, au mama mkwe kaja kuwatembelea, au kaja ndugu kafikisha ujumbe kwa mama mkwe, mama mkwe anaanza kureact, mama mkwe anaanza kuingilia mahusiano bila kujua chanzo ni nini. Lakini hii hapa inakuja on the next show ya The XO. Tunaendelea na Jiwa Hassan.
The XO.